Ni kazi kabisa. Mbona si Halo. Makao makuu Zanzibar. Kigingi. Bwana safari yangu imeishia hapa. Nimetua sehemu si kabisa. Sasa si tatizo damu, hakuna, imeisha. Sielewi. Maanake sioni vionjo vyote vimefungwa. Sioni chochote kiwanja hapa mbele. Vitu vyote naona viko sawa hapa mbele. Sasa mnaweza kunitafutia escort kidogo ije kunisukuma. Nimetua sio sehemu yangu. Halo. Makao makuu. Leo nyinyi nimefanya nini leo nyinyi? Mbona sipati kila kitu, network hakuna. Hizi. Ha. Kumbe tena ilianguka. Mbona mawasiliano hakuna kwa nimekosa. Halo. Nimetua sehemu sio yangu. Ghafla tu nimejikuta nimetua. Nimepitia njia hii Tanga kuelekea Zanzibar. Umeniponza wewe. Nitatokaje sasa huko? Nitumie basi watu waje kunichukua hapa. Escort. Tuma ndege kama tatu hivi. Wewe ndio umeniponza kwa sababu sikutegemea nimetua sehemu ambayo sio yangu, na hapa ninapata muda unazidi kwenda. Sasa hivi saa 11 itafika. Hey. Halo. Halo. Hey. Makao makuu. Halo. Gwiji, gwiji. Gwiji. Ai. Wewe. Nimeshindwa. Nimeshindwa, safari imeishia. Yaani siruki kabisa leo. Siruki.
We nani?
Wewe nani?
Wewe usirudishe maswala ya kijeuri wewe. Unafanya nini hapa?
Nimetua tu kwa bahati mbaya.
Kwanza unatokea wapi na unaenda wapi? Eh?
Mimi natoka Mtwara.
Sasa mbona umekaa kwenye ungo?
Hii sio ungo.
Sio ungo huo, mimi sina macho.
Hii ni ndege.
Ndege hiyo?
Hii ni ndege.
Alafu hiyo ilishi.
Hii ni radio call.
Radio call ilishi hiyo. Hiyo ilishi.
Sio ilishi. Hili ni tenki la damu.
Eh, iko wapi? Kwa hiyo kuruka kwako unatumia alamu ya binadamu. Unaweka alamu.
Hivi kitambaa ni master.
Una mashida gani wewe?
Haya mapembe ni antenna. Napata mawasiliano kiwanjani. Nitakupitua. Hii ni remote.
Ha?
Hii ni remote.
Ndio nini?
Naangalia mashariki, magharibi, kaskazini na kusini kote.
Sasa ninakuuliza hayo yote uliyotaja hayo.
Na hii hapa ni roho za watu.
Roho Umaua.
Nishaua mama yake, baba yake na mjukuu wake wa mwisho.
Kwa hiyo unaona sifa kabisa hiyo mwenyewe.
Na wengine juzi juzi tu.
Yaani wewe unaiona sifa hiyo.
Sio ujinga.
Hapo unafanya nini sasa?
Nimekwambia
Kwa nini uko hapo?
Nimetua kwa bahati mbaya.
Bahati mbaya eh?
Na wanakuja mafundi kutengeneza ndege. Niwahi kikao.
Hapa mahali pengine hapa. Sio wewe. Hata kama una timu yako hapa anga hii hapiti mtu. Hapa ulisha, ungeulisha.
Hii anga apige mtu hii. So usiku, so sana, so asubuhi, so mashariki, mtu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, hakuna. Unaona eh? Unaona?
Nani hauwezi.
Unaiona dunia?
Sasa kwani wewe mchawi mwenzangu mganga?
Wewe mtoto mdogo sana.
Mimi mkubwa.
Ah, mtoto mdogo sana.
Mimi mwenyekiti Mtwara.
Bana we, hata we mwenyekiti unaweza ukawa mwenyekiti wa kuku, unaweza ukawa mwenyekiti wa njiwa, bado mwenyekiti, yaani unaweza ukawa mwenyekiti wa viruru vile virogo virogo nswa, unaweza ukawa mwenyekiti wa wala, lakini wewe ni mdogo sana kwa sababu unakueleza kama usingekuwa mdogo wewe baada ya kuniona mimi, sawa, ungeweza kupata majibu ya maswali yako yote. Usingeniuliza swali la kipumbavu kama hilo. Unaniuliza mimi ng'anga una mimi ni mtu mkubwa sana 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 sana.
Na mimi mkubwa.
Na wenzako huwa wapiti hapa, we sijui kitu gani kimekuposha. Angalia apiti mtu, mimi mkubwa. Nikuonyeshe kama mimi nani?
Onesha.
Nikuonyeshe kama mimi nani? Na kuuliza unataka kushindana na mimi? Ah, kidogo tu namna hiyo. Sasa ndio unafanya nini? Ah. Ndio kitu gani hicho? Nini? Ndio nini?
Mzee, huo wa polisi umesomea?
Mbona maswali mengi mengi? Sasa ni kwa taarifa yako, hii miseso niliyokuonyesha ni miseso midogo, na hii ni wangu mwenyewe. Wangu mwenyewe, sio wakulishi. Au unataka nikuonyeshe wakulishi? Na nikikuonyesha wakulishi basi ujue nakufanya chochote kile ninachokitaka kabisa. Chochote kile ninachokitaka ndio. Si unataka uone na wakulishi? Basi ngoja. Unaona? Unaona? Nimakueleza wewe mtoto mdogo sana. Mimi ninaweza nikakufanya lolote ninalotaka wakati wowote. Kama shupu sawa, mchuzi sawa, ya kitoweo. Kinyambe! Kinyambe! Njoo kamate huyo tunywe mchuzi leo. Njoo. Kamata huyo. Njoo. Saa hii nilikuwa ndani nisikia kisindo.
Ha.
Nikasema huyu nani ana
Ni watoto wanarushaga mawe, ni watoto.
watoto sawa, lakini kwa mulau sio watoto.
Ha.
Nikatoka nikajua tu kuna mpuuchi, unaona?
Ha, eh.
Basi kuna mpuuchi mmoja akaanza kujibishana maneno na mimi, kuitaka kujarabiana na mimi, uwezo na mimi wewe uniweshe.
Ha. Ha.
Unamwona huyo? Alafu alikaa ananisongea jeuri huyu. Unaona?
Ha. Mbona ni kuku? Eh, mbona ni kuku?
Ile kasi yangu mpaka unavyoona vile. Kwa ajili ya jeuri yake, anasema sijui anatoka sijui Mtwara, anaenda Mombasa, namuuliza sasa hapa namna gani?
Ha. Ha.
Sasa unasikia?
Eh, eh.
Kankamata huyu.
Eh.
Kantuse. Leo tunsinse.
Ha.
Tunywe nchuchi, mboga hiyo, kitoweo.
Sef, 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 sef.
Nasikia?
Mnifurahisha dingi, dingi. Sef sana. Nimetoka kula bangara za uono.
Bangala ya uono.
Eh.
Bangala nyingine na uono nyingine. Bangala na uono.
Eh.
Sasa ile kwa leo
Eh.
kakamate hivi.
Mi ndakula ugoko, ugoko.
Sawa.
We, nisubiri hapo hapo, nisubiri.
Ana ujanja utamkuta tu. Acha wewe, kiko wapi sasa? Haya, una ujanja?
We,
Mbona unatulia kama unataka kushukwa nywele hapo?
nisubiri hapo hapo.
Wewe unajifanya usikii? Si ulikuwa unaongea ongea wewe?
Wewe si ulikuwa unajifanya hapo, unajifanya na wewe unaweza ukajibu mashambulizi, unajifanya na wewe unajua kuongea. Sasa kiko wapi? Dunia watu, huu shitarabu ungeufanya toka mwanzo yangekukuta na unataka kukukuta sasa. Hey, hey.
Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama.
Unaona ni nyama. Nyama. Furahia mwanangu nyama. Nyama, wewe furahia tu nyama. Wewe unafanya nini? Unafanya nini huko Telenka? Kumbe ndio wewe. Telenka.
Mimi sishuki.
Kwa usalama wako nakueleza Telenka, mwizi mkubwa wewe.
Mimi nakwambia sishuki mzee.
Mimi kila siku na shishangu ninakuja hapa ninakuta Telenka nakueleza.
Sishuki.
Kwa usalama wa maisha yako Telenka.
Sishuki.
Wakati wote mimi naona minachi yangu we Telenka.
Mimi sishuki.
Nasema Telenka we. Telenka nakueleza.
Sishuki.
Telenka.
Sishuki.
Wewe nakueleza Telenka unachia wewe. Wewe Telenka kwa usalama wako.
Mimi nakwambia sishuki.
Mwizi mkubwa wewe. Mimi kila siku naona nachi nangu kumbe nasema Telenka.
Sishuki.
Telenka nasema. Wewe Telenka huko.
Sishuki.
Jamani eh! Jamani mwizi wewe. Mwizi! Mwizi! Telenka nasema. Mwizi!
Mimi sishuki.
Mwizi yule.
We.
Telenka wewe.
Kuna mwizi.
Mwizi wewe.
Kuna mwizi.
Yule umemwona? Wewe Telenka wewe.
Mwizi!
Wewe.
Wewe Telenka.
Mimi sishuki.
Nasema kwa usalama wako Telenka.
Ondokeni nyote, mimi ndo nitashuka hapo.
We.
Telenka kwa usalama wako. Nani hakuna nato Telenka unachia.
Ukitaka mimi nishuke, muondoke nyote hapo.
Wewe usitupangie.
Telenka.
We.
Nasema kwa usalama wako Telenka, mimi nimechoka na wewe bwana. Telenka nasema.
Mimi nikishuka najua mtaniua hapo.
Asa sio ushuke. Nitakata nashi.
Kata tu.
Nashi nitauangusha unachia.
We. Wewe.
Wewe nashi nitauangusha. Utaniletea lawama wewe unachia.
Wewe usiongelee sana.
Kata nashi.
Usiongelee sana.
Kateni nashi.
We, subiri huko huko.
Wewe Telenka bwana wewe.
Mimi sishuki.
Huku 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 huku.
Wewe.
Wewe.
Kijana usiseme Isa.
Wewe.
Nashi unakata huo.
Wewe. Wewe.
Telenka bwana, mimi sitaki lawama bwana.
Kijana.
Wewe usipigizane naye kelele mzee.
Kateni.
Atakuwa jeuri yako.
Anayataka mwenyewe.
Wewe leta nimalize naye, leta.
Na mimi kama hiyo lawama niko tayari kuipokea.
Wewe nipe nimalize naye.
Kwa sababu ndicho unachokitafuta.
Leta nimalize naye wewe.
Wewe kama kutelenka telenka. Kosa mshafanya. Sana sana utapelekwa polisi. Lakini hayo unayotafuta ni makubwa kuliko unavyofikiria.
Wewe. We.
Lawama hiyo telenka bwana.
Ameniuzi sana, ameniuzi sana.
Kata.
Twende tena, unasikia Maria?
Wewe teremka. Wewe mtoto. Kwani wewe umetokea wapi? Wapi? Umekuwa mbishi namna hiyo. Unaona vitu wako mtoto huyo. Unaona? Nilikwambia teremka baba, teremka. Usingefikia hapo.
Baba, mbona kama kafa?
Eh?
Mbona kama kafa?
Hebu njaribu muangalieni kwanza vizuri.
Anapumua. Hajafa.
Kama hajafa.
Kama mtoto kapige kiberiti. Beba huko, beba huko. Twenda kupiga moto.
Nasemaje?
Nini?
Eh?
Baba, Mwizi kufa.
Sasa ngoja kwanza. Hakuna namna nyingine yoyote.
Kama wewe mzee.
Tusichukue sheria mikononi. Huyu tumpeleke polisi. Unaona? Kwanza mpaka anafikia alini ubishi wake. Mimi toka mwanzo namwambia teremka, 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 mbichi huyu. Unasikia?
Tunampiga kiberiti.
Wewe
Vijana, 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 vijana. Usifanye hivyo. Unasikia? Unasikia? Usifanye namna hiyo.
Hatujadili na mtu hapa.
Unasikia? Je, vijana?
Wewe. Au mlikuwa wote?
Mnasikia jamaa?
Au mlikuwa wote?
Mnajua tunachokifanya kisheria ni makosa.
Makosa.
Unaona, kwa sababu kuna vyombo vinavyohusika na sheria.
Basi makosa amefanya yeye.
Huyu wa makosa tumchukulie sheria, sawa?
Sasa
Nasikia. Nasikia.
Haina shida, tunakusikiliza.
Sikilizeni jamani. Sio hebu sikilizeni kwanza jamani.
Ngoja hapo.
Jama jama jama. Jama jama nyinyi vijana. Jama jama jama. Jama jama jama.
Wewe.
Kamata huyo. Mshike huyo. Mshike. Kamateni basi. Vijana mkamateni huyo.
Hodi.
Banyaka.
Nzuri, karibu.
Bana iko safi.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Bana mimi iko ukenda ulizia mtu mmoja anaitwa Sheikh.
Sheikh.
Ya.
Sheikh.
Bana mimi bana jua, lakini mimi nimeikizwa hapa bana, mimi nitaka shehe, mimi nitaka shehe.
Okay, karibu, subiri basi uje.
Okay. Bana kwa
Mzima. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Karibu.
Bana asante, mimi kwa shida na wewe bana.
Kuna shida na mimi?
Bana iko sawa sawa.
Karibu.
Asante bana, bana mimi hangaika huko kuja kwako.
Sawa, sema shida yako.
Mimi shida yangu bana kuwa nataka kuwa Muislamu.
Sawa, sasa nisikilize. Ili uwe Muislamu kuna maneno mimi natakiwa niyatamke na wewe uyafatishe.
Sawa, hamna shida.
Ukishafatisha hayo, yakiisha hayo, tayari ushakuwa Muislamu.
Basi haina shida baba.
Haya. Sawa. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Ehe, nashuhudia, natamka kwa ulimi, hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia, natamka kwa ulimi, hapana mola hapaswaye kuabudiwa kwa haki Ila Mwenyezi Mungu mmoja.
Mmoja tu. Nashuhudia na natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad bali mtume Mwenyezi Mungu.
Tayari hapo ushakuwa Muislamu.
Nishakuwa Muislamu. Hanikuisha te.
Tayari hapo. Sasa ila katika Uislamu wetu sisi ukitaka kula unasema bismillah. Hebu jaribu.
Bismillah.
Rahmani Rahim.
Rahmani Rahim.
Kwa hiyo unaanza kula.
Okay.
Na mambo mengine utafundishwa, utakuwa unakuja mke wangu akufundishe namna ya kuabudu ili usiache ibada.
Asante sana.
Sio kwamba sababu ushakuwa Muislamu ukasema kwamba mimi nishakuwa Muislamu.
Asante sana.
Kuna vitu vya kufanya.
Mimi bana kuja mimi. Kija kwako mimi nitakunana na mama hapa.
Ndio.
Mimi nitamaliza kila kitu, mama yeye ndio ikufundisha mimi.
Wewe njoo, mimi nitakufundisha karibu sana.
Asante sana mama. Napenda zaidi.
Ukifanya hivyo tu basi wewe utakuwa Muislamu mwema, na pia usiache haya mavazi kuyavaa hivyo.
Kanga na mtandio.
Na mtandio ukipata baibui kama hii.
Hata kama sio kanga, lakini nguo yote ile ambayo unaweza kujistiri, hata kama ni gauni, baibui.
Sasa mimi bana kama ipo pia nipe tu. Kama ipo nipe tu
Mtafutie gauni yako moja umpe.
Twende basi
nianze hapa hapa. Eti au vipi shehe? Mama huyu yupo bwana, mama iko atatumalizia kila kitu, atatusaidia mama.
twende ukavae kabisa.
Haya.
Asante mama. Baba ngoja niende basi.
Haya.
Hiki chakula chenye pilipili kitaniua, chakula chenye pilipili kitaniua. Hii mara ya sita hapigi bisimilahi, lazima nimfuate shehe. Nimevumilia vya kutosha, nimevumilia vya kutosha. Hata chooni huwa ninaenda kwa feni, tumia feni, unanihangaisha.
Na kuona kila siku unakuwa umekufa moyo. Usife moyo. Kupata mtoto au kukosa mtoto Ni majala ya Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu hupangwa na Mwenyezi Mungu.
Najua kwamba kila kitu pango la Mwenyezi Mungu, lakini kibinadamu ni ngumu kweli kuzoea kitu kama hicho.
Ndio izoee tu, kwa sababu yeye ni wa kila jambo, na sisi kwa sababu tuna dini tunamtegemea ni yeye tu Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwa wale watu wengine wale wa milengo mingine ambao wenye mawazo mengine, sasa hizi washaenda kumaliza waganga. Huyo mganga mwenyewe ukienda pia naye anamtegemea Subhanahu wa Ta'ala.
Hilo nimekuelewa mume wangu.
Sawa. Sasa alafu jambo jingine,
Shehe, wewe shehe, yule mwindi wako uliyemsilimisha kila apige bisimilahi, ataniua kwa pilipili, ataniua kwa pilipili. Mwambie apige bisimilahi, apige bisimilahi, apige bisimilahi.
Unaona mambo haya?
Shoga nayaona.
Nilikuwa hivi mimi.
Haukuwa hivyo ndugu yangu wewe.
Hebu nitazame vizuri kwanza na mbili.
Shoga yangu mambo bibi nayataka, yani tia mdadi hatari.
Sasa haya mambo yanapatikana kwa Baba Dani Tabata.
Mm.
Hiki ndo kidonge hiki.
Kimoja iko. Kwa ngoja nikuulize. Sasa kwa hiyo shoga yangu, na mimi ndo nishafika pale dukani, nimeenda kuvinunua. Nishakuja kunywa kwa kimoja. Kwa hiyo mimi nitakuwa kama wewe hivyo.
Nakupa wiki hii.
Moja.
Haujabadilika nifuate na kulipa hela yako.
Hivyo hivyo kijana.
Yaani nakwambia haujabadilika ninakulipa hela yako.
Shoga yangu nimekupenda. Yaani shoga yangu umependeza, unajua kupendeza.
Sasa basi sikiliza, hiyo dhambi mimi sikupeleki.
Hayo mambo mazuri.
Utakwenda mwenyewe. Tabata bima pale ukiulizia kwa Baba Dani.
Hilo si tatizo shoga yangu. Madi namba utanipa simu. Umenielekeza nishapa.